Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Tunaenda kumsifu Mungu. Haleluya. Mungu wetu anastahili sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akamsifu Mungu. Ukiona vyombo haviendi sawa, we chapa tu makofi ya kutosha. Haleluya. Amen. Makofi ya juu kwa Yesu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Imbeni, imbeni Cheza mbele za Mungu. Yeah. Haleluya. Atalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Atalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Atalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Atalitukuza jina lako Baba wa mbinguni. Inua mikono yako juu namna hii. Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Ni Baba, oh Baba, ni Baba, eh Baba, ni Baba yetu, Baba, uni watupenda, eh Baba, uni watuponya, eh Baba, uni watulinda, eh Baba, uni Baba yetu, eh Baba, uni Baba, eh Baba. Haleluya. Kamata kitambaa chako tukaipeperusha bendera ya Yesu. Yes. Twende namna hii. Twende namna hii. Tunaenda kuipeperusha bendera ya Yesu. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya wokovu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea. Twende tu, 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 tu. Sasa ina. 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 Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaenda kumwabudu Mungu.
Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Kama una sababu ya kukaa, watoto tujifunze kusimama. Ni wakati wa kwenda kumwabudu Bwana. Funika macho yako tunapokwenda kumwabudu Yesu. Asante Mwokozi. Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, maana hakuna mwingine bali ni wewe Bwana. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali nashukuru wewe.
Niseme nini?
Niseme nini wewe?
Niseme nini? Niseme nini Niseme nini Bwana?
Niseme nini mbele zako Yesu?
Niseme nini Bwana?
Sina cha kusema asubuhi ya leo.
Niseme nini
Narudisha sifa ya midomo yangu na shukuru mbele zako Yesu.
Nashukuru wewe.
Niseme nini Baba we? Niseme nini kwako Yesu? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru we.
Niseme nini Bwana?
Baba.
Niseme nini
Kwako Yesu.
Niseme nini Bwana?
Yesu nashukuru we.
Ninashukuru.
Baba nashukuru.
Nashukuru.
Kwa wema wako.
Nashukuru. Nashukuru.
Nashukuru we.
Nashukuru.
Yesu wema wako.
Nashukuru.
Baba nashukuru.
Nashukuru. Nashukuru.
Nashukuru.
Nashukuru.
Nashukuru.
Nashukuru.
Yesu kwa wema wako.
Nashukuru.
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 Nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru
Kuabudiwa asubuhi ya leo Jehova.
Unastahili wewe.
Unastahili kutukuza kwa wingi wa rehema yako na ukuu wako ndani ya mioyo yetu. Tunasema unastahili wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe. Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Ni nani kama wewe uliyepasua bahari ya Shamu? Ni nani kama wewe uliyetuacha wazima sasa, mfalme? Tazama, ni wengi ambao majira haya Mungu wanapumulia gesi Jehova. Wengine Bwana wamelala mauti, wengine Yesu wako kwenye changamoto nyingi, ila Jehova asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako. Tunasema unastahili wewe peke yako mfalme, kwa sababu ya upendo ambao uliendelea kutupenda Jehova, kwa sababu ya wingi wa rehema ambao unatukaremia siku hadi siku. Tazama Bwana, asubuhi ya leo tunahitaji neema yako ikaendelea kushuka Bwana, ukatuhudumia wewe peke yako mfalme, ukasimame katikati ya ibada hii, ukajifunua wema wako, watu wao wakapata kukujua siku hadi siku, wasiendelee kupotea, bali Bwana kalitumaini jina lako siku zote, bali Bwana kalitie jina lako, kwa sababu ni wewe ambao ulituumba, kwa sababu ni wewe ambao umetugia pumzi hii, kwa sababu ni wewe ambao umetuacha hai hata majira haya. Si kwamba wale waliokufa Mungu ulikuwa huwapendi, ila ni kwa sababu tu ya majira yao. Ila Bwana unastahili peke yako. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya ibada hii Mungu ambayo Bwana tumekuona tangia tulipoanza hata kwa kipindi hiki mfalme ambacho tunakwenda kulisikiliza neno lako la uzima. Bwana sema na mioyo yetu, tufunge utayari mfalme wa falme. Sema na utumishi wako ambaye anakwenda kusimama. Roho Mtakatifu mpake mafuta yako leo mabichi, akasema iliyo kweli yako ndani yake mfalme. Kwa nenda katika mwili Bwana, ninakataa kwa jina la Yesu. Bali Bwana tufunge utayari ndani ya fahamu zetu, bali Bwana fungua masikio yetu yaliyo duniani na mbinguni. Bwana tukalisikia neno lako mchana wa leo. Yesu umesema neno lako ni upanga Bwana, neno lako umesema ni nyundo mfalme, likaondoa kila kazi ya yule ibilisi iliyosimama ndani ya vibao vya mioyo yetu. Roho Mtakatifu zilika Bwana, Roho Mtakatifu onekana, Roho Mtakatifu sema na kila mmoja. Tazama tusiondoke kama tulivyoingia Yesu, tukatoke na neno lako la ushindi Yesu, tukatoke na uwepo wako Yesu, tukatoke na nguvu yako Jehova. Baba tunakuhitaji majira haya, onekana tena mfalme, onekana Mungu usiyeshindwa, onekana jemedari, onekana kwenye maombi na maombezi, onekana kwenye neno Jehova, ukaseme na kila mmoja majira haya. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana unatenda, na pia Bwana ukuu wako ni mkuu katikati yetu. Ni wewe tu mfalme, ni wewe tu Mungu wetu, ni wewe tu ambaye ulifungua Paulo na Sila. Yesu majira haya fungua vizazi vyetu, tufungue ubongo wetu, fungua akili yetu pia, fungua mioyo yetu, ondoa mawazo machafu katikati yetu, bali Bwana neno lako likadumu ndani ya vibao vya mioyo yetu. Asante mfalme wa wafalme, tunaliinua jina lako na kuliadhimisha asubuhi ya leo, kwa sababu ni jina lenye nguvu na lenye uweza. Ni katika jina lako Yesu lenye nguvu. Asante mfalme wa mbingu na nchi, tunakuinua wewe mtakatifu ulio watakatifu. Ni nani kama wewe mfalme wetu? Ni nani kama wewe Mungu wetu? Ni nani kama wewe Jehova? Ndio maana tunakutukuza mfalme kwa wingi wa rehema yako na ukuu wako. Ni katika jina lako Yesu tukiomba haya machache na kuamini ya kwamba unakwenda kuonekana tena, unakwenda kutuhudumia kwa viwango vya juu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa utukufu mwingi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi yale ya juu. Haleluya. Amen. Basi majira haya ningependa kumkaribisha mzee wa kanisa kwa yale yote yanayoendelea mbele yetu.
Amen. Praise Mungu awabariki. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Kamata sadaka yako, na wenye mafungu ya 10 andaa bahasha yako, usogee mbele. Takwenda kuinua mama mchungaji, karibu uiombee sadaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kamata sadaka yako, twende tukaombe. Mwenye fungu la 10 andaa, twende tukamtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa kumheshimu Mungu, kanisa tusimame.
Amina. Basi twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Sante Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume. Tuko mbele zako Bwana mchana wa leo Mfalme, hemani mwako kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu wewe, maana imetupasa tukuabudu Mfalme. Tazama wakati huu Jehova, tumeshika matoleo yetu, wengine wamekamata mafungu yao ya 10. Bwana Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako. Nahitaji neema na ulinzi wako Mfalme juu ya watoto wako mtakatifu. Ponya sadaka zao hizi Bwana ambazo wanaenda kukutolea wewe Mfalme. Nenda ukafungue milango ambayo Bwana iliyojifunga kwa ajili ya vipato, kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu, nenda ukanyoshe mkono wako, usiende kuacha bure watoto wako Mfalme wakateseka hata wakaumia kwa namna moja ama nyingine kupitia sadaka hizi Bwana. Nenda ukapate ufuka ufunguzi, nenda zikawe ufunguzi Mfalme katika maisha ya kila mmoja. Jehova, nenda ukapate kudhihirisha sadaka hizi Bwana, zikawe manukato mazuri yanayokupendeza wewe Mfalme katika jina lako takatifu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Tazama wengine hawana. Bwana Yesu, nenda ukawasaidie, nenda ukawaongoze, watie nguvu Bwana, na siku nyingine Jehova wakapate cha kukutolea. Asante Mungu wa mbingu na nchi, nikikabidhi sadaka hizi mikononi mwako, nikiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibuni na Mungu awabariki.
Ameni, amini. E Baba, ameni, amini. Ameni, amini. E Baba, ameni, amini. Ameni, amini. E Baba, ameni, amini. Naamini Bwana. Thank you, Holy Spirit. Asante Yesu. Umeniamini kweli kweli Bwana. Umeniwekea imani ndani yangu. Hallelujah. Oh.
Asante studio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unayo amani na furaha, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana na vigelegele. Maana hata hapo ulipo ni kwa neema tu ya Mungu. Amina. Amina. Mchungaji wenu mzuri William Segela anawasalimia sana katika jina la Yesu. Amina. Anasema uendelee kumwombea. Amina. Amen. Basi wakati tulio nao wageni wetu karibuni sana. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Amina. Nimefurahi kumwona jirani yangu pale. Karibu sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu moja kwa moja naomba nikamkaribishe mchungaji JJ akatuletee neno la Mungu. Anapoinuka makofi mazuri na vigelegele. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ya maombi na maombezi, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amina ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana amani wampungie Bwana Yesu mikono juu. Alafu mchapie tu Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele mahali ulipo. Nimefurahi sana kuwaona wageni wakitutembelea siku hadi siku. Haleluya. Yaani kanisa lenye baraka huwa halikosi wageni. Amen. Haleluya kanisa. Basi nitakuomba utege masikio yako vizuri wakati huu tunapokwenda kulisikia neno la Mungu ambalo Bwana ameliamuru kupitia mtumishi wake kulileta masikioni kwenu, lakini pia na kuyaona yale ambayo mnatakiwa kuyaona katika siku hadi siku. Haleluya. Mungu awabariki sana wageni ambao mmetutembelea siku ya leo, wala hamjapoteza isipokuwa mmeingiza kitu ya zaidi kile ambacho mlikitegemea. Haleluya. Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu awabariki viongozi wa kanisa hata kwa ajili ya kuendelea kulisimamia kanisa.
pamoja na miundombinu yake yote, lakini pia akiwemo na mchungaji kiongozi William Segera huko aliko anatufuatilia na anazidi kutuma salamu zake, lakini pia anasema anakaribia kurudi, kwa hiyo anaomba mchango wako nauli. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kwa sisi washirika tusisubiri basi siku ile ya mwisho. Tunaweza tukaanza hata leo tukajaribu kuandaa zile nauli zetu. Basi nitakapofika mwisho wa ibada utakuwa umeandaa nauli yako tu. Ni shilingi 1000 tunaanzia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuja kushiriki ibada pamoja nasi. Haleluya. Basi wakati ninaendelea kuhubiri hapa, ma DJ pale wananiwekea maiki yangu vizuri ili tupate kuelewana vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha hata kufika siku ya leo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupigania ndani ya wiki nzima tumekuwa salama. Hapo kitu kinakaa sawa. Tunakuwa salama, lakini pia mshukuru Mungu hata kwa afya aliyokupa na hata ndani ya wiki hii amekupigania katika uchumi. Amen. Ile siku uliyolala na njaa kuna mwingine anakula. Maana yake siku uliyokula wewe yule alilala njaa. Amen. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakufundisha kwamba kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo usilalamike unapokosa. Amen. Zidi kumtumaini Mungu katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unavyoona changamoto ya vyombo vyetu, hivi vyombo vimeshakula muda. Chombo hichi kimechukua miaka mingi sana hapa kanisani. Toka kanisa linazinduliwa hiki kipo. Amen. Kanisa hili linaanza hiki kipo. Yaani hichi chombo kinaenda na miaka ya kanisa hili. Lakini hichi chombo kimetoka toka kanisa lile kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vina muda mrefu ikiambatana na hii bezi yetu. Lakini pia tuna changamoto ya ongezeko la vyombo ambavyo vitakuwa na uwezo wa kusukuma vyombo hivi. Hivi ni vyombo vikubwa. Ile pale mixer peke yake haitaweza kusukuma vyombo vyote. Tunatumia Niko Gospel Live, nayo pia inatumia ile ile mixer. Nayo pia inakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna upungufu wa booster, lakini pia na speaker zenyewe pia tuna upungufu nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapenda kulileta pia kwenu mlitazame kwa macho ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi yangu ni hayo, lakini mchungaji anakusalimia sana na anazidi kukupongeza, umekuwa mwaminifu kila siku katika ibada zake. Sasa nitaomba utulivu tunapokwenda kuingia katika neno la Mungu. Haleluya. Wanaoshiriki maombi ya usiku wanaijua hii mbiringe ya wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchapie Bwana Yesu makofi na vigeregere hapo ulipo. Ongeza viwango vya makofi na vigeregere. Wiki hii tumekuwa na maombi yenye nguvu sana. Maombi ya kufichua yule anayerarua maisha yako, lakini pia na kufichua siri ya shetani anayotumikisha watu. Amen. Tumekuwa na maombi na neno la kufichua juu ya shetani anatumiaje kuwatumia watu. Anatumia njia gani kuwadanganya watu na kuwaingiza kwenye mitego. Lakini pia alianza lini kutukamata sisi katika maisha yetu. Sema amina mahali ulipo. Haleluya. Ninaona hai kidogo ipo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifunza siri nyingi sana katika yale maombi ya usiku. Na tuko na siku 7 za maombi na mafuriko ya maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Sasa leo ni siku ya 7 katika yale maombi ya siku 7 ya wiki ambayo ni maombi ya mafuriko. Leo tukajue siri ambayo tunatembea nayo katika maisha yetu, ambayo bado tuko nayo katika maisha yetu. Na kama kuomba tunaomba sana, kama kufunga tunafunga sana, lakini kwa nini bado tunatembea kwenye mtembeo wa laana? Bado tunatembea kwenye mtembeo wa kukosa. Bado tunatembea kwenye mtembeo wa mateso. Tusichokijua ya kwamba ni kweli tumeokoka na tumekuwa viumbe vipya, lakini kuna nyaraka bado hatujaziacha. Kuna mambo bado hatujayaacha.
Na ndio maana hata tunapoingia katika maombi, Mungu anashangaa. Tunaomba maombi lakini bado kuna vitu hatujaviacha, bado kuna nyaraka hatujaziacha. Tunajiita walokole lakini bado tuna pande mbili. Yesu alikuja akaligundua hilo, akawaambia na ijulikane basi kama ni wa moto au wa vuguvugu au wa baridi. Akasema ni heri mtu uwe wa moto au uwe wa baridi, tukajua kwamba wewe ni wa baridi au ni wa moto, kuliko kuwa vuguvugu. Maana yake upo kwenye wokovu lakini kuna vitu bado hujaviacha. Tuna vitu bado tumevishika. Sema amina mahali ulipo. Nataka hii isetiwe vizuri. Yule mwenyekiti wa vyombo angekuwepo hapa, ningesetiwa vizuri kwa sababu mimi ndo ninaumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongeza hai na bezi kidogo na kuona hii, iongeza. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaishi navyo, tumevishika. Japo tunajiita ni walokole, japo tumeokoka, lakini hujiulizi kwa nini hata unapotaka kuchukua maamuzi ya kuingia kwenye maombi kuna hali ya uzito uko nayo. Hata unapoishika Biblia usome, kuna hali inakukamata, kuna hali ya uzito inakushika. Kwa nini? Hujui kwamba unapotembea unatembea kwenye mtembeo wa nyaraka za nyuma bado uko nazo. Yaani kuna vitu bado vinakufuatilia ila wewe haujui. Unashangaa tu kusoma Biblia hauwezi, hata ukija kanisani jambo la kwanza wewe ni kusinzia. Kwa nini? Kuna nyaraka bado zinakufuatilia. Na hizo nyaraka nimesema wiki hii nitakufichulia ili upate kupona. Hata unapoianza safari yako nyingine, uanze ukiwa unajua ya kwamba hapa ninatembea kwenye mtembeo wa nyaraka zingine, sio zile za nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo utaandika kutoka katika kamba za muunganiko. Kutoka au kukata kamba, utaandika kukata kamba za muunganiko wa kuzimu na madhabahu. Hizi kamba ni kamba ambazo bado tuko nazo kila siku. Hata kama tumeokoka, lakini bado tunatembea nazo. Hata kama tunajiita ni walokole, lakini kuna kamba zilizounganisha maisha yetu nje na wokovu. Yaani kuna maisha ambayo wewe ulizaliwa kwenye familia yako. Sasa kuna ile kamba inayotembea na wewe hata ukiwa kwenye wokovu, bado ile kamba unatembea nayo. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo hii haitusaidii kwamba hata umeokoka basi utakuwa salama tu, hapana. Bado kuna kamba unatakiwa uikate ili uianze safari mpya. Yesu alisema saumu niliyoichagua ni kuzikata nira za uovu. Kuzikata nira za nini? Za uovu. Maanake kumbe kuna vitu ni vya kukata. Yaani kuna vitu uvikate uachane navyo. Halafu usimame katika msimamo ule ambao Mungu ametaka usimame. Lakini leo tumekuwa tukitembea na kamba ya madhabahu, kamba ya kuzimu. Ninaposema kamba ya kuzimu ni ile ambayo maisha unayakuta mbele. Halafu kamba ya madhabahu ni yale maisha unapotoka kwenye familia yako. Ile ndio inaitwa kamba ya madhabahu, ambazo ni madhabahu za kifamilia na madhabahu za ukoo ambako wewe umetokea kule. Na kamba ya kuzimu maana yake ile unakumbana nayo kule njiani katika maisha yako kwenye ukuaji wako. Ile kamba ya kuzimu inakuwa imeungana na wewe. Na chanzo cha kuunganisha kamba ya kuzimu na maisha yako ni ile madhabahu ya nyumbani ambayo umezaliwa kule. Maana yake kama babu yako alikuwa ni mganga ama bibi yako alikuwa ni mchawi, kuna kamba ya ushirikina ambayo inaishi ndani yenu. Kuna kamba ya uganga ambayo inatembea ndani yenu. Hata kama unakuja kanisani, pengine umekuja kanisani hujawahi kuokoka, ila tu unashiriki ibada. Yaani kanisani umekuja, unakuja kila siku, lakini hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ila kanisani unakuja kila siku, kila ibada unashiriki, ila hujampokea Yesu.
Sasa wewe ni ngumu sana ukiniambia umetoka kwenye kamba ya madhabahu ya ukoo ama kamba za mizimu. Haujatoka. Wewe ni mtu ambaye unashiriki ibada madhabahu mbili. Ndio maana unakuwa mtu wa vuguvugu. Yaani kule upo na huku upo. Na kuna watu bado wanashiriki matambiko kule nyumbani. Ikifika kila mwezi ama kila mwaka mwezi fulani wanakwenda kwao kushiriki matambiko. Nimesema huwezi ukamwabudu Mungu aitwaye Yesu Kristo halafu bado kuna mizimu unaiabudu. Huwezi ukachanganya vitu viwili, nuru na giza havichanganywi. Nuru na giza havichangamani. Nuru inakuwa inang'aa, giza ni jeusi. Kwa hiyo unapomwabudu Yesu halafu ukamchanganya na giza, maana yake Yesu anakuwa yeye ni nuru. Hawezi kuchangamana na giza. Maana akiingia kwenye giza litang'aa. Sema amina mahali ulipo. Sasa watu bado tumeshikamana na hizi kamba. Kama haujaokoka, ni heri uokoke ili utoke kwenye maagano ya familia na ukoo ambayo umeshikamana nayo. Kuna kamba zinatembea. Kuna watu familia bado zinaishi kwenye uganga, alafu uliokoka ni wewe peke yako. Lakini hauko salama kwa sababu watakao kupiga vita ni wale wale wa nyumbani kwako. Kwa nini wanakupiga vita? Maana yake wewe ni miongoni mwa watu ambao utakaozikata kamba za mizimu ama madhabahu ya familia. Maana yake wewe umekuwa nuru sasa, utatoka kwenda kuingaza nuru pale nyumbani kwenu. Maana yake kwenye giza mtaondoka. Sasa wanakupiga vita kwa sababu wewe umekuwa sababu ya kuzikata kamba za maagano. Sema amina mahali ulipo. Kamba za maagano. Sasa utanisomea kitabu kile cha Mithali sura ya 5 na mstari wake ule wa 5. Mithali sura ya 5 na mstari wake ule wa 5, katika ujumbe wetu unasimama mahali hapo. Mithali sura ile ya 5 na mstari wake ule wa 5, aliyefika nisomee.
Neno la Mungu inasema Mithali sura 5 mstari wa 5.
Ndiyo.
Neno la Mungu inasema miguu yake
Ndiyo. Ndiyo. Miguu yake
inateremkia mauti,
inateremkia mauti, hatua zake
hatua zake zinashikamana na kuzimu.
zinashikamana na kuzimu.
Amen.
Hebu rudia kusoma ule mstari upate kuelewa. Yaani kuna vitu ambavyo vinateremkia, halafu kuna vitu vinashikamana. Ndio maana nikasema kuna kuzimu, kuna mizimu, halafu kuna madhabahu. Kuna kuzimu na nini? Na madhabahu. Maana yake madhabahu ni miguu yako iliposhikamana, mahali unapokanyaga. Halafu kuteremkia ni kule unapoelekea na unakumbana na kuzimu. Kuna maisha ya madhabahu, kuna maisha ambayo wewe unakutana nayo kule mbele unapoishi. Kwa hiyo kuteremkia ni ile hali unayoifuata, halafu kuna kushikamana ni ile kamba ambayo imekushika wewe na maisha yako kwenye familia. Inasemaje?
Neno la Mungu inasema miguu yake inateremkia mauti,
Ndiyo. Miguu yake inateremkia mauti. Mauti ni kuzimu.
hatua zake zinashikamana na kuzimu.
Hatua zake zinashikamana na kuzimu.
Amina.
Kushikamana na kuzimu maana yake ni ile mtu kamba ambayo imefungamana na madhabahu, halafu unapotembea unatembea ukiwa ni mtu uliyeshikamana na nini? Na kuzimu. Sawa, kanisani unakuja tunakuombea, lakini bado miguu yako imeshikamana na madhabahu za kwenu. Ni mtu unapotoka hapa kwenda kuikanyaga madhabahu ya kwenu, manake ndio ile tunasema umeenda kushiriki matambiko ikiwa bado ni mlokole, unaenda kushiriki maagano ikiwa bado ni mlokole. Manake wewe miguu yako imeshikamana na kuzimu, na mahali unapoelekea manake bado unaelekea mautini, unaelekea kwenye giza nene. Hatua zako zimeshikamana na kamba za madhabahu ya ukoo. Kwa hiyo hauwezi kuwa salama. Hauwezi kuwa salama. Mtu yeyote ambaye anashiriki madhabahu mbili, nishtulie huyo aliyelala. Mtu ambaye anashiriki madhabahu mbili ni mtu ambaye Kamba miguu yake imeshikamana na madhabahu ya familia. Bado unaishi kwenye chimbuko la familia. Yaani kanisani upo, halafu ukisikia habari za matambiko ya ukoo bado unashiriki. Kuna mtu mmoja nilitoa hili somo akaniambia mimi huwa siendi ila natumaga pesa ya mchango. Umekwenda. Yaani hata kwa wazo ukichangia umekwenda, kwa maana we bado umeshikamana na ile madhabahu. Imekupasa usishiriki hata kula chakula chao, usishiriki hata kukanyaga madhabahu zao, usishiriki hata kwenye mawazo. Sema amina. Yaani usiseme nimetuma tu hela ila mimi sijashiriki. Ukituma pesa manake na wewe umeitoa sadaka kule kwenye ile madhabahu. Ile pesa ni sadaka, inahesabika kama sadaka. Umechangia ukuaji wa mizimu pale kwenye familia yenu. Manake kitakachonunuliwa ili kitolewe kafara, watu watakapokuwa wanakula kile chakula, na wewe jina lako linaandikwa kwa sababu ulichangia ile sadaka. Sema amina. Kwa hiyo walokole wengi tunaishi miguu yetu bado imeshikamana na kuzimu. Mioyo yetu bado imeshikamana na kuzimu. Na ndio maana hata ukitaka kusoma neno la Mungu unakuwa mzito, kwa sababu ile madhabahu bado inakukamata, bado unatembea kwenye giza. Huwezi ukaniambia mtu aliyeokoka awe mzito kulisoma neno la Mungu halafu niambie kwamba huyo mtu labda hasomi Biblia kwa sababu hajui kusoma ama haielewi. Huyo atakuwa hana roho wa Mungu. Yaani mtu unayesoma Biblia usielewe, huna roho wa Mungu. Mwenye roho wa Mungu Biblia inaeleweka. Sema amina. Sasa kama hauna roho wa Mungu, manake ndani yako utakuwa nini? Mtoto ataingia kwenye hatari ya umeme. Ninaomba mashemasi pia muwe makini. Kuweni makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kushikamana na madhabahu, Shetani anatumia njia ili kukukamata wewe. Anachokiangalia ni wapi umeshikamana napo. Halafu nikupe siri ya mganga au mchawi. Mganga hawezi kukuroga wewe pasipo kuijua nguvu ya madhabahu yenu. Yaani cha kwanza ataisoma nguvu ya madhabahu yenu. Ni nguvu gani katika madhabahu mnayotumia, na mnatoaga kafara gani ili kukuza ule mzimu. Kwa hiyo na yeye anapata nguvu au anapata uwezo wa kukuroga wewe. Sema amina mahali ulipo. Ukiokoka maana yake umeachana na ile mizimu ya familia, umeachana na madhabahu za kwenu, umemfuata Yesu. Yeye ndo anayepindua yale maagano. Huwezi kuniambia ukitaka kuacha uchawi uende kwa mganga. Mganga yeye ni mchawi. Ukitaka kuacha uchawi njoo kwa Yesu, okoka, halafu anza kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Ukitaka kuacha uchawi huwezi kusema labda nirudishe manyanga yao. Unarudishia, lakini bado miguu yako ilikanyaga ile madhabahu. Lazima uikate kamba ya madhabahu ya uchawi ulioshiriki. Kwa hiyo shetani anatukamata sisi kwa njia ya madhabahu, na kuzimu wanatukamata sisi kwa njia ya madhabahu. Sema amina mahali ulipo. Shetani anatukamata sisi kwa njia ya madhabahu. Na unajiuliza kwa nini mimi nakuwa mzito hata kusoma neno la Mungu? Ni kwa sababu umeshikamana na maagano ya familia, umeshikamana na mizimu, umeshikamana na matambiko. Maana yake wewe bado haupo kwa Yesu, upo kwenye mizimu. Kwa hiyo wiki hii tumekuwa na haya maombi ya kukata zile kamba zinazosababisha, yani ule muunganiko wako wewe na Mungu hauonekani, isipokuwa una muunganiko na kuzimu. Umeungana na kuzimu. Bado unatembea kwenye mtembeo wa kuzimu hata kama umeokoka, lakini bado kuna kamba unatakiwa uzikate ili angalau utoke kwenye ile mizimu ya familia. Na toka ulipookoka au toka ulipochukua maamuzi ya kuamua kuja kanisani, manake vita ikaanza tena, vita ya familia. Kwa nini? Manake kuna miungu ya familia umetaka kuachana nayo.
Kuna madhabahu umetaka kuachana nayo, na ndio maana vita ikainuka. Tunapookoka tunapata faida kubwa sana. Faida ya kwanza ni kwamba tunakuwa ni watu wapya, tumekuwa ni viumbe vipya, tumekuwa ni watu ambao hatujashikamana na madhabahu za familia. Na ndio maana mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakuwa yamefanyaje? Yamepita. Tunaishi kwa kuwaogopa wazazi. Akikupigia simu unakumbuka kwamba huu mwaka tuna tambiko, kwa hiyo tunahitaji mbuzi wawili, na yeye unasema kwa kuwa mimi ni mlokole sitaenda kushiriki, basi ngoja nitume tu sadaka, wao watafanya, mimi nitakuwa sijashiriki. Unajidanganya, unakuwa umeshiriki na wewe unakuwa miongoni mwa wale walioshiriki yale maagano ya matambiko. Kamba miguuni bado unakuwa unatembea nayo, bado unakuwa unaishi kwenye ile kamba ya madhabahu, na wewe unakuwa umefunuliwa malango ya kuzimu. Maana yake kuzimu inakuwa iko pamoja na wewe. Nikupe siri moja. Hii speaker inashtuka, inakuwa inanichanganya kidogo. Nikupe siri moja ambayo nataka nikusaidie. Unajua ni kwa nini shetani ana nguvu za kukushawishi wewe? Unajua ni kwa nini mganga ana nguvu za kukushawishi wewe? Unajua ni kwa nini mchawi anakuroga wewe? Nisikilize nikwambie, shetani amekuchukia kwa sababu wewe umekuwa ni sababu ya laana kwenye maisha yake. Wewe umekuwa ni sababu ya laana kwenye maisha yake. Anakuchukia kwa sababu wewe umekuwa ni sababu ya laana kwenye maisha yake. Na nikwambie tu kweli, adui wa mwanamke ni shetani mwenyewe. Yaani sababu ya mwanamke kuingia kwenye matatizo hapa duniani, sababu ya mwanamke kuingia kwenye magonjwa mazito ni shetani. Biblia inamtangaza shetani amewekewa uadui na mwanamke anayezaa watoto. Biblia inasema joka alipomshawishi Hawa kulila lile tunda, na Hawa akaenda akamshawishi Adamu, naye Adamu akalila lile tunda. Mungu akawatafuta wale watu, akagundua hawa watu wamekula nini? Wamekula lile tunda. Mungu akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Akasema niko hapa nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Aliyekwambia uko uchi ni nani? Mtu wa kwanza aliyemtaja Adamu alikuwa ni mwanamke. Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana adui yake. Lawama ya Adamu inarudi kwa mwanamke. Yaani chanzo cha kuanguka mwanaume anamlaumu mwanamke. Ni huyu mke uliyenipa. Mungu, ni huyu mke uliyenipa ndio amenifanya mimi nisiwe mkamilifu kuja ibadani. Na asilimia kubwa makanisa mengi wanaume huwaoni kanisani. Ni kwa sababu gani huwaoni kanisani? Kwa sababu wanawake wanaenda kanisani. Hebu acheni kuja nyewe kanisani muone wanaume kama hawatakuja kanisani. Chanzo cha kuanguka mwanaume kumtumikia Mungu ni mwanamke. Adamu anasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyefanya mimi na wewe tukose muunganiko. Amekata kamba yangu mimi na wewe, ameniunganishia kamba na shetani. Mwanamke anaulizwa, kwa nini umeyatenda haya niliyokukataza? Anasema ni kwa sababu ya huyu joka. Yaani kila mtu anamtaja adui yake. Mwanamke anasema ni huyu joka uliyemruhusu, ni huyu shetani uliyemruhusu aje kunijaribisha, kunitia kwenye vishawishi. Kwa hiyo shetani akaonekana ni adui wa mwanamke. Mungu akampa laana shetani, akamwambia umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote. Kwa sababu gani? Chanzo ni mwanadamu. Yaani shetani amelaaniwa kwa sababu amefanyaje? Amemchokoza mwanadamu, amemchokoza mtu. Kwa hiyo laana ya shetani inaingia kwenye maisha yake kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo huwezi kuniambia wewe utakuwa ni rafiki wa shetani. Ndio maana mimi nawashangaa watu wanaokwenda kwa waganga. Mganga sio rafiki yako, yule anamtumikia shetani, anatumikia mizimu. Maana yake kama shetani ni adui yako, hawezi kukuagua wewe. Shetani Amepigwa laana, maana yake ameambiwa utalaaniwa wewe kuliko hayawani wote. Halafu unakwenda kwa mganga, unasema mganga niague. Unajidanganya. Hii inakuwa inarudi alafu inakata. Unajidanganya. Sema amina mahali ulipo. Mganga hawezi kukuagua. Kwa sababu mganga anamwabudu shetani. Mganga ameshikamana na kuzimu. Kwa hiyo huwezi kuniambia na kwenda kwa mganga ili nikapate mtoto. Mtoto utakayempata ni ameunganishwa moja kwa moja na wapi? Na kuzimu. Joka akawekewa uadui kati yake yeye na nani? Na mwanamke. Mwanamke ukaingia kwenye vita. Mwanamke ukaingia kwenye nini? Kwenye vita. Na mwanamke ndiye mpambanaji kuhakikisha kumsogeza mwanaume, kumrudisha kwenye muunganiko wake yeye na nani? Yeye na Mungu. Sasa anawezaje kumsogeza mwanaume kuja kwenye muunganiko wa Mungu akiwa peke yake? Hawezi. Mwanamke hana msaidizi, ila mwanaume anayemsaidizi ambaye ni mwanamke. Ndio maana akija yeye, ukija wewe kanisani, yeye hata akitulia nyumbani baraka zinafanyaje? Zinatembea. Kwa nini? Msaidizi wake ni wewe. Sasa wewe hauna msaidizi. Na ndio maana inafika wakati mnatafuta wasaidizi ambao ni waganga wa kienyeji. Unasema angalau huyu atanisaidia, angalau kuiweka ndoa yangu ikae sawa sawa. Yaani unamwambia mganga, ndoa yangu mimi haijatulia, naomba yule mwanaume nikiongea tu anisikilize mimi. Kuna kitu kinaitwa limbwata. Mnaanza kuwatengenezea limbwata wame zenu ili mpate kutuliza ndoa. Unamwambia mganga, nataka huyu mtu anipende mimi mpaka ni achanganyikiwe. Sasa mganga anachokifanya ni anatengeneza jijini ambalo litakalomkamata mume wako asimkumbuke Mungu kwenye maisha yake, abaki kukutazama wewe. Na Mungu anapomtafuta mume wako anamuuliza, uko wapi mwanangu? Anasema nipo kwa huyu mwanamke. Maana mimi sipo kwenye mikono yako, nipo kwa huyu mwanamke. Mwanamke ukiulizwa umempeleka wapi mume wako? Yupo kule kwa yule mganga. Yaani hapo huwezi kuniambia umpelekee tena Mungu, hapana, utapeleka kwa mganga. Kwa bahati mbaya mganga anakufa ikiwa bado hajakuambia dawa ya kumtibu mume wako. Sasa imefika wakati na wewe unalichoka sasa mwanaume kila siku. Si umelipa mwenyewe limbwata? Umelipa chakula limeshiba? Linataka kutimiza andiko. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu bado linataka kutimiza andiko. Sasa umelipa limbwata liende wapi? Wewe ushaliroga, limeshakufa, limeshaoza, halielewi. Mkiwa mnakula linakutazama usoni. Wewe, yani kila unachokifanya linakutazama usoni. Yani hata ukifagia unajua, mke wangu, unajua, mke wangu. Kwa nini? Tayari umeshamzingira kwenye mambo ambayo hayatakiwi. Yani umemfanya lile tunda aliishie. Yani badala umwambie mganga nisaidie mume wangu amjue Mungu. Hapana, nataka mume wangu anisikilize mimi kila ninachoongea. Manake hata akija mtu wa Mungu hapo hatomsikiliza. Likija neno la Mungu hata lisikiliza mpaka uongee wewe. Shetani akampa mbinu Hawa, akamwambia sikiliza, mmedanganywa, maana mkila tunda hili mtafanana na yeye. Kwani alimfuata Adamu? Hakumfuata Adamu, alimfuata Hawa. Kwa nini? Moyo wa mwanamke ni mwepesi kupokea. Moyo wa mwanamke ni mwepesi kupokea. Hata kanisani, hata Roho Mtakatifu, mwanamke moyo wake ni mwepesi kupokea. Biblia inasema ishini nao kwa akili, kwa maana ni viumbe dhaifu na wametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo ishi naye kwa akili, kwa sababu unapiga pale ni sawa sawa unashindana na mwili wako. Mwanamke kushindana naye unashindana na mwili wako. Kwa hiyo sasa mganga anachokifanya ni kuhakikisha anamtoa yule mumeo kwenye miundombinu ya yeye na Mungu wake, anamweka mikononi mwako. Miliki inakuwa ni ya kwako. Mwanaume umemtawala wewe. Kila unachokisema anakusikiliza, kila unachokifanya anakusikiliza. Na hatari inakuja wapi? Kwenye uzao.
Pale mnapozaa watoto. Biblia inasema nyoka akawekewa uadui baina ya mwanamke na uzao wake. Watoto wanaozaliwa. Ndio maana leo unakuta baba anaogopewa, haheshimiwi. Mama anaheshimiwa, haogopewi. Nisikilize kwa umakini. Baba anaogopewa, haheshimiwi. Halafu mama anaheshimiwa, haogopewi. Sema amina. Likagundulika hilo. Mtoto akisikia sauti ya baba huwa anatetemeka kwa kumwogopa. Mtoto akisikia sauti ya mama huwa anatetemeka kwa kumheshimu tu. Umenielewa hichi kitu ninachokiongea? Mtoto akisikia sauti yako anakuheshimu ila hakuogopi. Mtoto akisikia sauti ya baba anaiogopa ila haiheshimu. Kwa hiyo shetani akatengeneza miundombinu ya kumfanya baba na mtoto wasiwe kitu kimoja. Lengo ni nini? Yaani wewe na Mungu msiwe kitu kimoja. Baba ni Mungu, usiwe kitu kimoja. Kwa hiyo hata katika uzao amekufanya mtoto na baba msiwe kitu kimoja, uwe rafiki wa mama. Maana yake ili shetani akitaka kukushawishi atumie njia nyepesi, kwa sababu hawezi kumwingia mtoto wako kiurahisi. Lazima apitie kwa mama. Na ndio hizi madhabahu ambazo tunazitumikia. Hawezi kukukamata wewe mpaka itazame madhabahu. Madhabahu shetani anajua hapa ndo kuna siri ya maisha yenu, kuna siri ya maisha yako. Shetani anaangalia madhabahu. Kwa hiyo inabaki kwamba mtoto na mama. Mtoto ni mzigo kwa nani? Mtoto ni mzigo kwa nani? Ila kwa baba ni nini? Kwa baba ni nini? Mtoto kwa mama ni mzigo, ila kwa baba ni furaha. Yaani imefika wakati baba, mapenzi ya baba kwa mtoto yanauliwa na mama. Yaani ukitaka uone baba anamchukia mtoto, baba hawezi kumchukia mtoto pasipo mama. Kwa nini? Sumu inayotengenezwa pale baina ya mama na mtoto. Baina ya nani? Ya mama na mtoto. Ukitaka kujua, angalia Isaka alipomzaa Yakobo na nani? Na Esau. Kuna mtoto mmoja alikuwa wa baba, mtoto mwingine alikuwa wa nani? Wa mama. Je, nani aliyepata ukubwa kati ya mtoto wa baba na wa mama? Mtoto wa mama ndo akawa mfalme, ambaye ni huyu Yakobo tunayemuona leo. Manake kumbe mama ana nguvu kubwa kumshawishi mtoto hata kufika viwango vikubwa ama kukubalika kwa baba yake. Mama ndo ana hizo nguvu. Kwa hiyo hata baba akichagua katoto kake kakukapenda, bado hajafanya kazi. Mama akiamua kumpenda huyu Samueli, halafu wewe ukampenda Alfonsina huyu, nguvu itarudi pale kwa Samueli. Kwa nini? Mama ataanza kutoa sumu kwa Samueli ili amchukie aidha mdogo wake ama kaka yake ambaye anapendwa na baba yake. Lengo nataka unisikilize. Ukipata neema ya wokovu, maana yake wewe ni sawasawa na yule mtoto unayekwenda kwa baba. Ukipata neema ya wokovu ni sawasawa na yule mtoto unayekwenda kwa baba, unamwacha mama. Madhabahu ya kwenu unaiacha, unakwenda unaambatana na Yesu Kristo. Kwa hiyo hii madhabahu haiwezi kuwa rafiki na wewe. Sema amina mahali ulipo. Hii madhabahu haiwezi kuwa rafiki na wewe. Lazima itatengeneza mbinu ikuharibie huko kwa baba yako, ili urudi kwa nani? Urudi kwa mama, urudi kwenye madhabahu. Na ndio maana inafika wakati unapitia maisha magumu, halafu anakushauri nenda kwa mganga mwanangu kaangalie, yamkini umeikosea mizimu ya kwenu. Na ukienda kwa mganga anajua tu huyu alitoroka kwenye mizimu ya kwao, amekuja kwenye amefika kwa Yesu. Kwa hiyo anachokifanya anakuambia umeikosea mizimu ya kwenu.
Na kwa kuwa wewe ni mwepesi wa kushawishika, unaanza kutetemeka na kuogopa, unasema kwa hiyo nifanye nini mganga? Nisaidie basi. Anakuambia lete kitu hichi. Unarudi kwenye kutoa kafara, unarudi kwenye kutoa sadaka. Hebu twende tukasome ile Ayubu sura ya 38 na mstari ule wa 17, halafu na Zaburi ya 49 mstari wa 15. Zaburi Ayubu 38 mstari wa 17, halafu na Zaburi ya 49 mstari ule wa 15. Hii ni hatari sana, watu ambao hawajui kwa nini wanaishi maisha ya aina hiyo. Na leo kanisa unavyoliona hivi linavyozidi kupungua, haujui ni nani ameshika maisha yao. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Mtu anisomee pale kwenye ile Ayubu 38 na mstari wake ule wa 17.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, je, umefunuliwa malango ya mauti?
Je, umefunuliwa malango ya mauti?
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Amen.
Zaburi ya 49 na mstari wa 15.
49 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
bali Mungu atanikomboa nafsi yangu.
Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu,
Atanitoa mikononi mwa kuzimu.
Atanitoa mikononi mwa kuzimu,
Maana atanikaribisha.
Maana atanikaribisha.
Amen.
Amen. Hebu sikiliza neno linavyosema. Umefunguliwa malango ya mauti, umeyaingia malango ya kuzimu, lakini msaada pekee unatoka wapi? Msaada pekee unatoka kwa Mungu mwenye uwezo wa kukutoa kwenye madhabahu za kifamilia, za kukutoa kwenye maagano ya mizimu. Amesema Mungu ndiye atakayenisaidia. Mungu ndiye aliyenitoa kwenye mikono ya kuzimu. Manake kumbe tumeshikwa, tumekamatwa, kuzimu imetushika. Tufanye nini ili tuwe salama? Tufanye nini ili tutoke kwenye hiyo mizimu? Anasema msishiriki maagano pamoja nao. Msishiriki maagano pamoja nao. Na ndio maana hata ukilala usiku unaota ndoto makaburi, makaburi, kufunuliwa malango ya mauti. Ukiliona kaburi, maana yake umefunuliwa lango la kuzimu. Maana yake wewe njia zako zote zinashukia wapi? Kuzimu. Maana yake wewe maisha yako umeshikamana na kuzimu. Hata kama unamwabudu Mungu kiasi gani, bado ndoto za makaburi hazikuishi, bado ndoto za familia hazikuishi, ndoto za mahali pakale, majumba ya zamani, misitu hazikuishi. Maana yake wewe umeshikamana na kuzimu. Kuna watu wanatumikishwa hawajijui wala hawajielewi kama wanatumikishwa, lakini kumbe katika maisha yako unaishi ukiwa unatumikishwa na vyama. Yaani kuna miungu bado imekushika inakutumikisha. Na ndio maana kwenye habari ya neno la Mungu, kwenye kulisoma kwako ni gumu sana kulielewa, zito kulielewa. Kwa sababu gani? Unatumikishwa kwa siri. Miguu yako imeshikamana na kuzimu. Miguu yako inaiendea kuzimu. Malango uliyofunuliwa sio ya baraka. Malango uliyofunuliwa ni ya kuzimu, ya mauti. Kila unachokishika kinakufa maishani mwako. Manake nini? Tayari upo kwenye kamba unatembea nayo. Hata ukisema ufanikiwe sana haufanikiwi. Hata ukisema upambane sana bado unashushwa chini. Kwa nini? Hawa watu bado wanakuona. Na ndio maana nasema wiki hii nataka tuingie kwenye haya maombi ya siku 7. Yule ni adui kwako. Sema amina mahali ulipo. Yule ni adui kwako, adui anayelarua maisha yako, adui aliyeshikamana na wewe, adui aliyeshikamana na kamba za miguu yako. Mithali ile Mithali sura ya kwanza mstari wa 12 tukamalizie pale. Neno la Mungu linasemaje?
Mithali sura ya kwanza
Mstari ule wa 12.
Mstari wa 12.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Tuwameze,
tuwameze Tuwameze hai Kama kuzimu.
Tuwameze hai. kama kuzimu. Na wazima.
Na wazima.
Kama wao washukao shimoni.
Kama wao washukao shimoni.
Amen.
Amen. Yaani siri ya kuzimu, wanakutafuta wewe, wakuchukue, wakumeze ukiwa hai, kama wao washukao kuzimu. Neno kushuka kuzimu manake kama wale wanaokufa. Kwa hiyo wanakuungamanisha na ile kamba ya watu wanaokufa. Njia zako zote zinakuwa, malango yako yamefunuliwa ya mauti, ama unatembea katika njia ya makaburi, njia ya vitu vinavyokufa. Amesema hawa watu mwanangu, wakikushawishi usikubali, kwa maana wanakuingiza kwenye mitego. Usije ukaitafuta mali kwa njia nyepesi, njia ya Freemason, njia ya uchawi, njia ya uganga. Lengo wanataka utoe sadaka, lengo utoe kafara, ili uiache njia na Mungu wako uende ukaitumikie mizimu. Wanachokifanya ni kuhakikisha wanakuungamanisha na njia za kuzimu. Amesema kama wao washukao wapi? Kuzimu. Washukao kuzimu ni wale watu wanaokufa wakiwa wanatumikia madhabahu. Kwa hiyo ili na wewe wakuunganishe ushuke kama kuzimu, ile kamba ya maagano wanataka wakufungie nayo. Lakini Biblia inasemaje? Yesu anasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni atafanyeje? Ataling'oa. Ruhusu leo lango ling'olewe kwenye maisha yako na kamba itoke. Na kamba iliyokushika katika maisha yako ikatike. Kwa nini unaishi kwenye magonjwa? Kila kitu kina njia ya kupitia. Yaani hata jaribu lilionalo lina njia yake liliingilia. Hata magonjwa ulionao yana njia yameingilia. Kwa hiyo ruhusu Mungu aingie ndani yako, ruhusu Yesu ayashughulikie maisha yako, ili akate ile kamba ya muunganiko baina yako wewe na madhabahu, baina yako wewe na mizimu iliyokukamata. Mruhusu Mungu ayamiliki maisha yako. Mruhusu Mungu ashikamane na maisha yako. Sio kuzimu ishikamane na maisha yako. Mruhusu Mungu ashikamane na maisha yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna watu nafsi zao ambazo huwa wakilala usiku wanaota ndoto wapo makaburini. Simama wote kwa miguu yako. Naomba usilale ninaposema simama, simama. Kama hauna sababu ya kukaa. Kama unanyonyesha mtoto, basi unaweza ukakaa kwa ajili ya hiyo huduma. Na tunapokwenda kuingia kwenye maombi, nje hapatakiwi mtu. Hatari yaweza kutokea mtu akashikwa na pepo akajitupa barabarani akakanyagwa na gari. Nitaomba watu wote walio nje waingie ndani. Kuna watu wanaota ndoto usiku wanayaona makaburi. Wanawaona watu waliokufa zamani. Wanawaona wako hai, tena wanazungumza nao. Wengine kabisa wanashikana mpaka mikono. Kuna watu wanaota ndoto wanakula vyakula kwenye ndoto. Kile chakula unachokula maana yake unashirikishwa agano kwa siri sana. Kuna watu usiku wanaota ndoto wanakimbizwa na majoka, wanakimbizwa na mbwa. Kuzimu inataka kukukamata. Kuna watu usiku wakilala usingizi hauji, ni mang'amng'amu wanayoyaona. Umeshikamana na kuzimu. Pengine ulishawahi kwenda kwa mganga ukala naye agano, lile agano likawa linakutesa sana. Leo tunataka tukate ile kamba ya muunganiko. Majina yameandikwa kwenye madhabahu za familia. Mmekuwa mkiishi kwa mlolongo ule ule tu. Hauolewi wewe mpaka dada yako aolewe. Haufanikiwi wewe mpaka mtoto wa mwisho afanikiwe. Kamba ni ile ile. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Nisikilize nikwambie. Maombi ni silaha. Maombi ni sehemu ya kuzungumza na Mungu. Mimi kazi yangu ni kukuongoza wewe.
Siri ya vita unayopigana nayo unaijua wewe. Madhabahu unayopigana nayo unaijua wewe. Mimi ninakuongoza na kukufunulia siri ambayo hauijui. Madhabahu zimekukamata kwenye maisha yako. Funika tu macho yako. Kuna watu mpaka leo bado familia zinawaandama, mizimu ya ukoo inawaandama. Kuna watu mpaka leo kuna ndoto huwa inajirudia ya kumuona mtu aliyekufa. Na yule mtu aliyekufa anakujia akikuamrisha ujiunge kwenye mkoba, ama anataka kukukabidhi mkoba. Imefika wakati hata kulisoma neno la Mungu imekuwa ni ngumu. Imefika wakati hata kanisa unalichukia. Anakutia sumu kwenye moyo wako. Kuna wengine wameingiliwa na majitu ndani yao, mizimu imeingia ndani yao na wamepewa adhabu wanazitumikia. Nyosha tu mikono yako juu, funika macho yako tunapokwenda kuingia kwenye maombi. Astahilie kuabudiwa ni Mungu peke yake, sio mizimu ya kwenu, sio maagano ya kwenu. Huyu Mungu ndo anayestahili kuabudiwa. Kuna mtu amepitia hali ngumu kwenye hii wiki, hali ya kuteswa na mizimu, ndoto mbaya, ndoto za ajabu, maneno machafu ya ukoo na familia. Nyosha tu mikono yako, funika macho yako. Nataka uanze kutafakari ukuu wa Mungu. Nataka umkabidhi Mungu hata rafiki yako. Unajua tu huyu rafiki toka niwe naye, yamkini ndio amekuwa chanzo cha wewe kukuweka kwenye maagano. Mwambie tu Mungu, nataka huyu rafiki umbadilishe, nataka na mimi unibadilishe kwake. Pengine mume au mke uliyempata ndo amekuwa chanzo cha kuanguka kwako. Mwambie tu Jehova, moyo ni wa kwako, moyo ni wa kwako. Mkabidhi tu Mungu hata ndoa yako, mkabidhi tu Mungu kazi yako, mkabidhi tu Mungu hata biashara, mkabidhi tu Mungu chochote kile unachotaka kumkabidhi Mungu. Hosana, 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 niwe Mungu wangu. Hosana, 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 niwe Mungu wangu. Hosana, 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 niwe Mungu wangu. Imba Hosana. Mwachie tu Mungu ashughulike. Mimi mwenyewe siwezi kutoka kwenye maagano. Imba Hosana, Hosana Yesu, ni wewe Bwana.
Hosana, niwe Mungu wetu.
Unaweza.
Hosana,
Hosana Yesu. Yesu ni Bwana.
Hosana,
Niwe Mungu.
Niwe Mungu wetu.
Imba Hosana,
Hosana,
Hosana Yesu. Hosana, Yesu ni Bwana.
Hosana, Niwe Mungu wetu.
Imba Hosana.
Hosana,
Mwazimishe Mungu tu.
Hosana,
Mwazimishe Mungu tu.
Hosana,
Mwazimishe Mungu tu.
Niwe Mungu wetu.
Unayeweza.
Hosana,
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 Unadhani sehemu uliposimama panakufaa sana? Unadhani chaguo ulilolichagua linakufaa sana? Unadhani hayo mateso unayoyapata yanakufaa sana? Unadhani hata njia unazoziendea ni sahihi sana? Unadhani madhabahu au hayo maagano unayoshiriki yana maana sana? Hayo maisha unayoyaona leo unadhani yanafaa sana? Sikiliza nikwambie, siri ya madhabahu unaijua wewe. Siri ya mapito yako unaijua wewe. Siri ya maisha yako unaijua wewe na Mungu wako. Hata njia unazoenda unazijua wewe. Mwambie Yesu ashughulike na maisha yako. Mwambie Yesu ashughulike na madhabahu. Hey. Mwambie Yesu ashughulike na maisha yako. Mahali ulipo sio mahali sahihi. Pengine miguu yako imeshikamana na kuzimu. Pengine hata maisha yako yanamilikiwa na watu wa kuzimu. Pengine hata familia inamilikiwa na madhabahu. Nani wa kuiokoa familia? Nani wa kuokoa familia? Simama wewe leo mwambie Yesu. Simama wewe leo mwambie Yesu juu ya familia yako. Simama wewe leo mwambie Yesu, nayaokoa maisha yangu. Simama wewe mwambie Yesu, leo natoka kwenye ile kamba ya maagano. Matambiko ninashiriki kweli, saa nyingine hata michango ninatuma, kumbe kamba imenishikilia. Mwambie Yesu, nasimama mbele zako. Mwambie Yesu, nasimama mbele zako. Mimi ninatoka kwenye lile agano, naikata ile kamba. Hapa ulipo mwambie tu Yesu. Yamkini ninavyoongea hapa kuna familia zao wengine ni waganga, wengine ni mama yake, wengine ni baba yake, wengine ni shangazi, wengine ni mjomba, wengine ni dada au kaka. Yupo mganga kwenye familia. Pengine anapotaja majina kwenye madhabahu na jina lako analitaja, na umeshiriki sana. Hey, ni dhambi ya kumkosea Mungu, ni dhambi ya kumkufuru Mungu. Mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu. Usinyamaze kimya. Mwambie tu Yesu, ile kamba iliyoniungamanisha na madhabahu, ile kamba inayoshikamana na maisha yangu, ile kamba ya familia, kamba ya umaskini, kamba ya uganga na uchawi, mwambie tu Yesu, nimeichoka. Kuna watu wanatembea na maagano, wengine kamba zao ni manuizo ya maneno. Ulimkuta mama amezaa mtoto mmoja ambaye ni wewe, na wewe umezaa mtoto huyo huyo, huna mwingine. Mwambie ile kamba ninaikata. Mwambie tu Yesu, hiyo kamba ninaikata. Hauongezeki kihuduma kwa sababu kuna kamba inakufuatilia, kamba ya kuzimu, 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 kamba ya kuzimu. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi. Kuzikata zile kamba, kuzikata zile kamba, kuzikata zile kamba, kamba zinazokuzunguka, kamba zinazokuandama kwa jina la Yesu Kristo. Kamba ya mizimu, kamba ya maagano, kamba ya mizimu tunaikata maishani mwetu Tunaikata maishani mwetu, tunaikata maishani mwetu, tunaikata maishani mwetu. Ninakata kamba ya muunganiko, ninakata kamba ya muunganiko. Kata ile kamba iliyounganisha maisha yako, kata ile kamba iliyounganisha maisha yako, kata ile kamba inayounganisha maisha yako, kata ile kamba inayounganisha maisha yako. Kamba ya kuzimu, kamba ya kuzimu, kata ile kamba kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninakata ile kamba, kamba iliyounganisha maisha yangu, kamba ya kuzimu, kamba ya mizimu, ninaikata kwa jina la Yesu. Kila kamba ya maagano ninaikata kwa damu ya Yesu. Ninakata ile kamba, kamba ya mizimu, kamba nyekundu, kamba nyeusi, kamba ya ushirikina inayoniandama kwenye maisha yangu, kamba ya maagano inayoniandama kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu kata ile kamba kuanzia sasa, kata ile kamba kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kamba ya madhabahu za ukoo wenu, kamba ya madhabahu ya familia yenu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, anza kukata ile kamba, anza kukata ile kamba kwa damu ya Yesu. Ninaikata kamba, kamba ya madhabahu, kamba ya ukoo, kwa damu ya Yesu. Kata ile kamba mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kuna kamba imefungwa maishani mwako, kuna kamba imetegwa maishani mwako, kuna kamba ipo inatembea kwenye miguu yako, umefungwa miguu yako. Ongeza tu bidii ya kukata kamba katika jina la Yesu. Unaomba tu taratibu, unaomba tu taratibu. Hiyo kamba iliyokushika, hiyo kamba iliyokufunga, kamba ya uchawi, kamba ya uganga, kamba ya ushirikina, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakata ile kamba, kamba ya familia yangu, kamba ya ukoo, kamba inayosababisha ajali, kwa damu ya Yesu. Kuna kamba katika maisha yako inafunga maisha yako, ile kamba ikate sasa kwa damu ya Yesu. Kata tu mwanangu, kata ile kamba, kata ile kamba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba ya mizimu ninaikata leo, kamba ya mizimu ninaikata leo kwa jina la Yesu. Kila kamba iliyoniandama, kila kamba inayoniandama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kata ile kamba mahali ulipo. Kamba iliyokufunga maishani mwako, endelea tu kukata mahali ulipo katika jina la Yesu. Ninakata kamba, kamba ya ushirikina, kamba ya uchawi inayokula uchumi, inayokula watoto, inayokula maisha yako, kwa damu ya Yesu ninaikata ile kamba, kamba ya magonjwa, kamba ya magonjwa. Wanasafiri kupitia kamba, kamba ya madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kata tu ile kamba, tu ile kamba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kukata kamba, kamba iliyokamata, kamba iliyokamata juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaomba taratibu wewe, unaomba taratibu wewe, katika jina la Yesu. Kila kamba ya kuzimu, kila kamba ya mizimu inayokufuatilia, yengine unaota ndoto, ndoto unakimbizwa, kumbe kamba wamekupa, unakimbizwa na majoka, kwa jina la Yesu. Kata ile kamba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba ya mizimu ninaikata kuanzia sasa. Inasambaratisha kamba iliyowekwa maishani mwako, kamba iliyowekwa maishani mwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakata kamba, kamba iliyowekwa maishani mwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikata ile kamba, kamba iliyowekwa maishani mwangu kuanzia sasa. Ninahamisha ile mikataba, ninahamisha ile mikataba, ninalifuta lile jina waliloliandika kwenye madhabahu. Nimelifunga, nimelifunga, nimelifunga. Futa tu lile jina waliloliandika kwenye madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, futa leo kwa damu ya Yesu. Jina la kichawi, jina la uganga, jina la mizimu, ninalifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta lile jina la kichawi, nalifuta lile jina la uganga, nalifuta lile jina la mizimu, nalifuta jina kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nalifuta jina katika jina la Yesu. Kata tu yale maagano, kata tu yale maagano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninahamisha, ninahamisha kwa jina la Yesu kila mikataba walioiandika, walioisaini kwenye maisha yangu, ninalifuta lile jina na ile kamba walioifunga maishani mwako. Endelea kukata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, na kutegemea katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Leo Ninakamata ile mamlaka inayonizunguka kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu. Endelea kukamata ile mamlaka inayokuzunguka kwenye maisha yako. Piga kila mahali kwa jina la Yesu. Unaomba taratibu, naona Roho anashuka. Unaomba taratibu, kamata vizuri wale maadui wanaokukamata, ile kamba inayokufuatilia kwa jina la Yesu. Kila mamlaka na maambukizi kwa damu ya Yesu ya kuzimu, wamekupa magonjwa, kamba inatembea kwa damu ya Yesu. Ninaiamrisha kwa jina la Yesu, achia kwanza sasa kwa damu ya Yesu. Ninaamrisha, omba kwa bidii. Kuna watu hapa nimeona ajali, endelea kupiga ile kamba ya ajali kwa jina la Yesu. Rudisha mauti, rudisha mauti, rudisha mauti, malango ya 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 mauti walioyatuma kwenye maisha yako, walioyatuma kwenye maisha yako, rudisha leo mauti yote kwenye biashara, kwenye kazi yako, kwa damu ya Yesu ninairudisha kwa jina la Yesu, ninairudisha kwa damu ya Yesu. Kuna watu hapa wanaota ndoto za makaburi, kwa jina la Yesu rudisha ile mauti, sukuma ile mauti kwa damu ya Yesu. Ninaihamisha kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nitetee na kutegemea wewe. Ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu ni Mungu, mwambie kusaidie, mwambie Yesu nisaidie kunitoa kwenye magano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kutegemea wewe ni Mungu. Baba nisaidie kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za magonjwa, roho za kukataliwa kwa jina la Yesu ninazikataa kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie na kutegemea. Mwambie Yesu, roho za mafarakano kwa jina la Yesu, kila silaha walioiamuru kwenye maisha yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, ile silaha ya waganga na wachawi naituma leo, naituma leo juu yao, narudisha leo juu yao kwa damu ya Yesu. Silaha za mauti, silaha za mauti kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mahali ulipo, usikae kimya. Mwambie tu Yesu, ninakutegemea. Yesu nakutegemea, Yesu nakutegemea kwa jina la Yesu. Nakuhitaji, wewe ni Mungu, nakutegemea, wewe ni Mungu. Kuna roho zimetumwa kwako, roho za ufilisi, roho za chuma ulete, tuma tu kwao, roho za chuma ulete kwa jina la Yesu. Zinakula biashara yako, zinakula mtaji wako kwa damu ya Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Unitoe kwenye madhabahu ya familia Yesu, madhabahu ya ukoo, ile kamba ninayotembea nayo Yesu, naomba uitoe siku ya leo.
Jésus.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Hebu sema ee Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kuanzia sasa, kila kamba inayonifuatilia kwenye maisha yangu ya madhabahu ya ukoo na madhabahu za kuzimu, sema kuanzia sasa ninaikata hiyo kamba kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema kila kamba iliyofunga maisha yangu, sema kila kamba iliyofunga maisha yangu, sema leo ninaiamuru, sema katika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo ninaita baraka, ninaita baraka maishani mwangu. Sema Yesu nisaidie, sema Yesu nisaidie, sema tena Yesu nisaidie. Nilisema kutakuwa na sadaka maalum, ile sadaka itakayokutoa katika kamba za madhabahu. Bado wanatoa sadaka za kuitunza madhabahu. Wewe unayesema nataka kutoka kwenye hili agano, unajijua mwenyewe hapo ulipo. Wiki hii tunamaliza, lakini maliza na sadaka. Hebu kamata sadaka yako tukaombe nayo hapo ulipo.
Kamata sadaka yako ya kutengua ile madhabahu ya familia. Sadaka hii kuna watu itawatembelea. Sadaka hii unayoitoa kuna watu itawatembelea. Na unaiungamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Ikavunje sadaka zote za madhabahu za kwenu. Ukamwambie tu Yesu, kwa sadaka hii ninatengua madhabahu za nyumbani. Sasa hebu nyoosha mkono wako juu mahali hapo ulipo, naomba tusimame wote. Simama tu kwa miguu yako. Nitaomba kidogo, hii maiki imepungua sana sauti, naumia sana. Simama tu kwa miguu yako. Naomba wote tusimame, tuwafundishe na watoto pia kusimama. Unajua kuivunja madhabahu ya kwenu sio kitu rahisi. Bado tunaendelea. Kuna wale ambao nilisema kwamba wengine wanakuwa nazo kwenye simu. Namba huwa zinatajwa kwa ajili ya kutoa sadaka kwa njia ya simu. Na wiki hii tunamaliza yale mafuriko. Nyosha juu sadaka yako, funika macho yako mahali ulipo. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu. Niko mbele zako. Mimi ni mtoto wako uliyenipenda na uliyenifia, unayenitoa kwenye madhabahu na kuniweka kwenye madhabahu takatifu. Sema siku ya leo nimesimama mbele zako nikiwa kama askari wa kuipiga madhabahu ya nyumbani, wa kuvunja madhabahu ya nyumbani. Kwa sadaka hii ninavuruga madhabahu za nyumbani kuanzia sasa, zikavurugike, zikatawanyike, zikavurugike, zikatawanyike. Sema Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninakuomba, ninapoitoa sadaka hii ninapiga yule Mungu wa familia, yule Mungu wa ukoo, yule Mungu wa madhabahu. Sema leo apigwe radi na kufa kwa damu ya Yesu, anayesimamia maisha yangu, anayesimamia huduma yangu, anayesimamia ndoa yangu. Sema leo, sema nampiga kwa moto. Nyosha tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninajiungamanisha na madhabahu yako, na madhabahu yako Yesu Kristo, nikiwa nina sadaka mikononi mwangu, nikijitoa kwenye madhabahu za familia. Naomba unisaidie na uipokee sadaka yangu kama silaha itakayowazuru miungu ya ukoo, itakayowazuru miungu ya familia na wale wanaonifuatilia, na zile kamba za kuzimu, na kwenda kuzikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kamba ninaikata kuanzia sasa, haitanifuatilia tena katika jina la Yesu. Njoo toa hiyo sadaka. Wewe tu Yesu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu. Basi mahali ulipo, naomba kutangaza hili ambalo liko mbele yako. Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki ibada. Lakini tunazo kadi za mchango wa harusi. Siku hiyo utakosa fursa kuingia ukumbini kwa sababu ya ile kadi ya mwaliko.
Nitakuomba uchukue ile kadi, utaonana na Mzee Sima. Naomba asimame Mzee Sima, yule mwenye kadi za mchango wa harusi. Huyu hapo. Kama hujaipata ile kadi ya mchango wa harusi, nitakuomba unyooshe tu mkono hapo ulipo, kwa sababu hii ni ya kanisa zima. Haibagui wala haichagui, ni ya kanisa zima. Kama hauna kadi ya mchango wa harusi, basi siku hiyo usije ukakosa, tunaomba uikamate. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua hiyo kadi. Lakini pia tunayo safari ya baba ambayo anatarajia kurudi. Huyo ndio mwenyekiti anayesimamia hizo kadi. Kwa hiyo atachukua jina lako na namba yako ya simu na kukufuatilia sana. Chukua kadi ya mchango wa harusi ili tuwe wote katika ule ukumbi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ungempigia tu Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Nimesema leo ni siku ambayo ni siku ya mwisho katika yale mafuriko. Basi Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki. Lakini pia nakuomba uwe chanzo cha kuwafuatilia wale ambao huwaoni kanisani, ujue ratiba zao. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, baada ya ibada mtabaki, lakini pia kuna mambo mazuri ambayo tunakwenda kujadili, lakini pia na kuelekezana. Basi nasema tena, wewe nimetangaza habari ya kwamba safari ya baba imekaribia na inahitaji shilingi 50,000. Basi wewe ambaye unasema mimi ninayo hapa shilingi 1,000 yangu, shilingi 2,000 yangu, chochote kile ambacho uko nacho, lakini kianzio ni shilingi 1,000. Tunaomba mahali hapo ulipo utoe kwa ajili ya Bwana ili mchungaji apate kurudi. Ikamate tu ile sadaka yako ya mchango wa nauli, lakini pia tunajua tuna mchango wa WWK ndani ya kanisa. Naomba tu mahali ulipo unione mimi, nami nitaiwakilisha kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapo ulipo kama uko nayo, basi nitakapokwenda kufunga tu ibada nitaomba mchango wako ni upate. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna tangazo kwenye meza kuu lipo, mama amesema tangazo pia sina, isipokuwa ni hicho tu kwamba anasisitiza habari ya mchango wa nauli ya baba. Basi mahali ulipo nitaomba usimame nikamalize ibada. Nyosha tu mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya Jumapili ya leo. Umenisaidia kufika salama. Ninakuomba ninapotoka hapa nikutane na baraka zako, nikutane na nguvu zako. Usinipungukie katika wiki ya WWK. Usinipungukie Bwana katika ibada zote. Ninaomba unitie nguvu hata yale niliyoyaomba ndani ya wiki nzima. Ninaomba mafuriko yako Bwana, unisaidie katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Nenda na amani ya Bwana, mtakie jirani yako amani, lakini wamama mtabaki mna jambo lenu. Mungu akubariki. Shalom shalom.